Ikiwa ujenzi wa mradi wa kupanua gati mpya bandari ya Tanga ukiendelea, mkuu wa mkoa huo Adam Malima amesema serikali itaweza kuingiza zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa kila meli itakayoingiza mzigo katika bandari hiyo. Mkuu huyo wa mkoa amesema hayo wakati alipotembelea bandari hiyo kujionea maendeleo ya ujenzi huo na kueleza kuwa meli za magari haziwezi kuja hapo ila baada ya marekebisho hayo hilo litawezekana.
Meli za magari ambayo ni biashara kubwa sana kwa bandari ya Mombasa zitashuka hapa. Mtu anakwenda Mombasa anataka kushusha magari yake, anafikiria na hii itani na nafasi yangu iko baada ya siku 7, anaangalia bandari ya karibu Tanga. Ukishusha bandari gari hapa mchana iko Mombasa. Kwa hiyo Tanga iko geographically positioned kwa namna ambayo inaweza ikaleta manufaa makubwa. Kila meli moja ikiingia hapa bandari ya Tanga, bandari peke yake ingepata mapato ya bilioni 1 na kwa meli hii moja ya mzigo unaoingia hapa 1.5 billion shillings kwa mwaka, meli 6 bilioni 9 kwa huyo mteja mmoja tu. Kwa hizo ni pesa ambazo tumeziamua sisi kuzikataa, zimekwenda Mombasa.
Hata hivyo, Malima amemtaka meneja wa bandari ya Tanga kushughulikia malalamiko yaliyopo kuhusu huduma zao ili kuleta mahusiano mazuri kwa wateja.
Kwa hiyo nimemuomba port manager na watu wake wa masoko wakae na wateja wao, kwa sababu wateja wanakuja kwa mkuu wa mkoa kumlalamikia. Mimi nauliza, kwa nini hamna matumizi na bandari yetu? Wateja wanakwenda kulalamika kwa mkuu wa mkoa, wanasema hapana, bandari ya Tanga sio rafiki. Sasa kwa namna hii serikali imeshafanya kazi yake ambayo ni kuleta mabilioni hapa. Huyu bwana Kiang na wenzake wanapiga hapa Mbiang, eh? This wonderful team iko hapa inafanya kazi mzuri. Commitment yao ni kwamba ifikapo mwezi wa 3 mwakani, 6 months from now, meli hizi ambazo zinashindwa kuingia ndani ya bandari ya Tanga. Sasa hapo sasa bandari ya Tanga inaanza kuwa ina ushindani, inakuwa competitive against mabandari mengine, na hilo ndio lengo kuu.
Lakini pia mkuu wa mkoa ameishukuru serikali ya awamu ya 5 na 6 kwa uwekezaji uliofanyika katika kuikarabati bandari hiyo ya Tanga.
Naishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kuweka misingi, lakini pia naishukuru awamu ya 6 kwa kuona kwamba hili ni jambo ambalo lazima bandari hii ikamilike. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Juzi tumezungumza na nikamwambia kwamba katika mikakati ya miradi ambayo itaifungua Tanga pasipo na shaka yote ni ukamilishaji wa mradi huu.
Katika kipindi cha miezi 8 tangu kuanza kwa mradi huo, tayari umefikia asilimia 11.8 za ujenzi wake na unatarajiwa kukamilika Oktoba 2022.